Mambo vipi bro?
Poa sana.
Unachonga na Magwaya hapa kutoka Msenangu FM. Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Kanyangi.
Kanyangi.
Eh.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Ah, Chelsea. Sasa Chelsea unaizungumzia vipi? Chelsea wamefanya sajili za pesa nyingi lakini bado wako mtaa wa tano, wanacheza namba 5. Waweza sema vipi kuhusiana na kikosi cha Chelsea?
Kikosi ya Chelsea sahii waendelei vibaya. Sahii unaona tulikuwa namba 9 kule. Sahii wamerekebisha nani, kocha Lampard amerekebisha kila kitu sahii mpaka tukafika namba 5. Yeah. Hapo sioni ati Lampard ako na makosa pale. Hana makosa kwa sababu gani? Saa hii amewatoa kule mpaka pale kwa sababu gani? Hawa wachezaji amenunua. Sasa wamepandisha mchezo.
Na kuna huyu Hakim Ziyech. Nafikiri wengi wamesema ni kama Fabregas anacheza vizuri. Wamzungumzia vipi Hakim Ziyech? Wewe kama wewe Hakim Ziyech huyu ambaye mmenunua juzi juzi, unamzungumzia vipi?
Nani? Nani? Eh. Ule ako chonjo ule.
Kwa sababu amepiga touch nzuri, amepiga assist magoli mawili so far.
Mawili, eh. Eh.
Game mbili magoli mawili.
Eh.
Wewe waweza fikiria labda atabadilisha kile kikosi?
Atapandisha huyo jamaa. Eh.
Na unawaambiaje mashabiki wa Arsenal na Manchester United, una ujumbe gani kwao?
Ujumbe wa nini wa Man U na Arsenal. Wa Arsenal mpaka ni waangaliwe nini kocha wao na kocha wa Man U mpaka aangaliwe kabisa. Kwa sababu gani? Ile kikosi anafunga pale, akifunga hii kikosi anakuja anaharibu dakika ya mwisho, kumalizia pale anamalizia vibaya. Huo mtu ni kocha wa Man U
Tukimalizia, wafikiria hii ligi msimamo wake nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4 itakuwa nani na nani na nani?
pale pale pale. Ukiangalia sasa hivi siwezi kukwambia ati itakuwa na nani na nani. Kwa sababu gani? Hii timu
Wewe utakuwa namba ngapi? Basi tuseme hapo, wewe utakuwa namba ngapi?
pale Chelsea pale huwezi sema ati utakuwa namba ngapi kwa sababu hiyo mwisho pale.
Mwisho wa msimu.
Kwa sababu gani? Kuna timu ndogo ndogo ziko pale ziko na ujinga sana, huwezi kuaminia pale. Unaweza kusema ati unamalizia pale, la kumbe uyuko pale. Kwa sababu hii, kama hii timu hii ya nini imefunga Arsenal mbao 3.
Aston Villa.
Unaona ilikuwa timu ndogo, walikuwa na dharau, wanaona ni timu ndogo, kwa ametandikwa 3 mtungi.
Kwa walipiga vizuri. Walipiga vizuri mpaka ule Arteta akasema. Haya, asante sana ndugu yangu shabiki wa Chelsea. Labda upishe mwenzako pale, sijui ni shabiki wa timu gani.
Fly Emirates.
Fly Emirates Arsenal. Mambo vipi bro?
Poa.
Unachonga na Magwaya kutoka Msenangu FM, unajitaje?
Mimi naitwa Mohamed au ukipenda Kakaela.
Muhammad Kaka Ela kutoka wapi?
Kutoka Miritini Leba.
Kutoka Miritini Leba. Hiyo sauti kidogo nipate nzuri maana rekodi zetu. Shabi, umesema ni shabiki wa timu gani?
Arsenali.
Unaitwa nani?
Mohamed kutoka Miritini.
Muhammad kutoka Miritini Leba. Ah, vizuri. Sasa shabiki wa Arsenali, wazungumzia vipi Arsenali imepigwa, imetitiba, imeburuzwa na Aston Villa mabao 3 mtungi, waizungumzia vipi?
Katika mchezo kuna kushinda na kuna kushindwa, lakini Arsenali ndio baba lao kwa sasa hivi, maana tumepata players wazuri sasa hivi tunafanya mambo si kama zamani. Yaani kama wamefunga tu wanafaa kuangukia, lakini tuna uhakika yani bado tuko vizuri. Tunakubali kama wameshinda, lakini bado tuko vizuri. Arsenal tuna uhakika yani kufanya mambo mazuri kwa msimu huu ambao tuko nao.
Mlifunga Manchester United, mnafikiria mkipatana nao tena mtawafunga?
Manchester sasa hatuwezi. Sasa si kama zamani. Sasa hivi tunakuwa tukikutana nao tunawapiga tu sasa hivi Manchester.
Wasema Manchester hawawezi.
Hatuwezi. Tukikutana na Arsenal tunawapiga tu sasa hivi. Yaani hatuwezi. Si kama zamani. Sasa hivi mchezo wetu umebadilika sana.
Ah, vizuri. Na tukizungumzia Arsenal sasa hii iko chini katika msimamo wa jedwali la ligi. Je, unafikiria msimu utakapokamilika Arsenal itamaliza nambari ngapi?
Msimu tuna sasa hii tuna uhakika sasa hivi msimu ukianza, sasa ukianza Arsenal yani tunaweza tukachukua namba 1.
Namba 1. Una uhakika?
Tunachukua uhakika. Uhakika upo. Uhakika yani kila kiangalia uhakika upo.
Haya, safi sana. Wewe zidi kusikiliza Msenangu FM kwa sababu tunasema haha ni he.
Ni Hehu.
Sasa ama.
Ah, poa. Na pia naona kuna mwingine hapa. Vipi bro?
Poa.
Unajitaje?
Mimi najiita Chief Charlie.
Chip Charlie kutokea wapi?
Kutokea Miritini Estate.
Kutokea Miritini Estate. Wewe ni shabiki wa timu gani Chip Charlie?
Mimi ni shabiki wa Manchester United.
Manchester United.
Si ni kina Rashford.
Ehe, vizuri vizuri vizuri.
Kabisa kabisa, kina Maguire.
Okay, nyinyi ndio kina Magwaya.
Si ndo kina Maguire wenyewe.
Basi kutoka Msenangu FM tunakuuliza tu hivi, Manchester United tunaizungumzia vipi? Inacheza mtaa wa 15 katika msimamo wa ligi. Unazungumza vipi performance yake ya Manchester United so far?
Okay, so far mchezo wake si mzuri vile, lakini unajua katika uchezaji wowote mashindano lazima kuna kushindwa na kushinda. Na ile kwamba ipo kwa position yenye ipo Manchester saa hii haimaanishi kwamba itashindwa, elewa, kwa sababu kuna hiyo matrena, kila mtu yapigania nafasi yake. Lakini mchezo wa Manchester bado uko vizuri tu, na ikitokea kwamba wameshindwa ni labda pengine nguvu tu hazijakuwa upande wao.
Sawa sawa. Na unazungumzia vipi swala la kwamba Mauricio Pochettino yule aliyetoka Tottenham atakuja kuchukua mikoba ya Ole Gunnar Solskjaer katika Manchester United kwa sababu Ole Gunnar Solskjaer ameshindwa kusaidia vijana kufika kukuwa na msimamo mzuri katika mchezo wa EPL?
Kuhusu hilo swala mimi ninalisapoti na ni matumaini yangu makubwa sana kwamba akija basi Man U itazidi kupaa juu. Na ninamtazamia kwamba akija aitoe Man U pale ilipokuwa ili kuipandisha ngazi za juu zaidi.
Kwa hivyo kusema hivyo ni kwamba haumwamini Ole Gunnar Solskjaer ama unamaanisha nini?
Unajua sijamjua kiundani sana, siwezi nikamwamini sana, lakini maombi yangu ni kwamba akishakuja mambo yatakuwa vizuri.
Neno lako la mwisho, wafikiria Manchester United itamaliza nambari ngapi msimu huu?
Mimi itakuwa top 3.
Top 3. Na labda unawaambia nini mashabiki wa Chelsea na mashabiki wa Arsenal? Wameongea vibaya sana hapa. Unawaambia nini?
Mimi mashabiki wa Arsenal na mashabiki wa Chelsea naomba tu wazidi kuamini kwamba Man U is going to be always the best team kabisa yani.
The biggest club in the world. Lakini ilipigwa na Mikeke NFC.
Si tatizo, si tatizo, si tatizo, si tatizo.
Haya, asante sana Chipchali. Hii ni Msenangu FM na Msenangu Viwanjani, Magwaya ndani.